Unatamani kukutana na nguvu ya Mungu kwa njia ya maombi. Unatamani upokee muujiza wa kufunguliwa. Unatamani uone mkono wa Bwana ukitenda kazi maishani mwako moja kwa moja. Ikiwa ni wewe na unasikia shauku hiyo, usiyapite maombi haya. Usipite maombi haya. Mungu yupo. Mungu anaweza. Mungu anafungua. Mungu anaponya. Mungu ni mwaminifu kwa jina la Yesu. Nisikilize. Maombi haya yana nguvu za Mungu. Maombi haya yana moto. Maombi haya yana uwepo wa Mungu. Utaenda kuona Mungu anakufungua hapo hapo ulipo. Sauti hii unayosikia, Mungu anaibadilisha, inakuwa sio ya kawaida. Inakuwa ni sauti inayobeba nguvu za Mungu. Ni sauti inayobeba mamlaka ya kimungu. Ni sauti inayobeba malaika. Ni sauti inayobeba moto. Ni sauti inayobeba silaha zote za kiroho. Utauona mkono wa Mungu hapo hapo ulipo. Wacha niinue imani yako. Niinue imani yako tu. Niinue imani yako tu. Nataka niseme na imani yako. Funika macho yako ikiwa unaamini. Ikiwa unaamini na unatamani Mungu akukutanikie, Mungu akutane na wewe hapo hapo ulipo. Haijalishi ni shida gani, haijalishi umeniambia hujaniambia, haijalishi jambo gani linalokusumbua. Funika macho yako. Funika macho yako. Alafu inua mikono yako miwili. Inua mikono yako miwili au ikamate simu yako au kipaza sauti hicho, sogeza karibu na wewe au sogeza karibu na mahali ambapo unataka muujiza utokee. Utaenda kuona mkono wa Mungu. Tulia, kaa kwenye mazingira ya utulivu kabisa. Kaa kwenye mazingira ya utulivu kabisa kabisa. Naenda kuona neema ya Mungu inatenda kazi. Naona neema ya Mungu inaenda kufungua sasa. Naona uwepo wa Mungu unaenda kushuka kwa neema ya Bwana. Naona muujiza unaenda kutokea katika maisha yako. Naona madhabahu za kipepo na uchawi zinaenda kukuachia. Naona vifungo na vizuizi vinaenda kuanguka. Naona roho chafu na vifungo vyote vinaenda kuachia. Magonjwa kila namna ya siri na wazi, vizuizi vya ndoa, vizuizi vya mahusiano, vizuizi vya kazi, vizuizi vya huduma, vizuizi vya maisha yako, vizuizi vya kila namna, magomvi ya ndugu, mafarakano. Haha. Nasikia mkono wa Mungu unaenda kupita. Nasikia mkono wa Mungu unaenda kupita. Nitaenda kuhesabu mpaka 3. Wewe utasema napokea. Utasema napokea. Utasema unapokea mpaka hizo mara 3. Baada ya hapo utaendelea kuomba pamoja nami. Utasikia kuna vitu vinafyatuka. Kuna mwingine utasikia kupiga miayo. Kuna mwingine utasikia moto unawaka. Kuna mwingine utasikia kizunguzungu. Kuna mwingine utasikia nguvu ya Mungu inatetemesha. Mwingine utasikia moto umewaka, unasikia kuomba, unasikia amani, unasikia vifungo vimekuachia. Maana nguvu inaenda kutembea hapa sio ya kawaida. Uwepo unaenda kushuka hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Haijalishi uko wapi, upo nyumbani kwako, chumbani kwako, kwenye gari yako, ofisini kwako, kazini kwako. Mkono wa Mungu unaenda kupita, sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Nimekuwa kwenye maombi ya mlimani, Mungu amekuwa akinisemesha ya kwamba kuna watu ambao wananifuatilia bado wamefungwa, bado wameteswa, maana adui anatoka anarudi, adui anaachia anaendelea kurudi tena. Bwana ananiambia sasa kwa maombi ya kwamba kuna mtu anaenda kupokea muujiza, kuna mtu anaenda kupokea ufungulivu. Kila kilichokuwa kinakung'ang'ania, magonjwa sugu, matatizo sugu, my God. Kuna watu na matatizo sugu yanaondoka yanarudi, yanaachia yanarudi tena. Hey, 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 hey. Leo kwa jina la Yesu natangaza kiama, nakata rufaa ya kiroho leo katika jina la Yesu. Vyote vinaenda kukatika, vinaenda kuachia. Inua sasa mikono yako kwa imani, inua mikono yako kwa imani, funika macho yako, usiwaze lolote lile, waza uwepo wa Mungu, waza kukutana na Mungu sasa. Malaika wa zamu sasa tayari wako mahali hapo, na washusha kwa jina la Yesu. Na washusha wazingire eneo lako, wazingire kila mahali, wazingire fahamu zote, wazingire familia, wazingire kila sehemu. Malaika wa zamu, malaika wa zamu, malaika wa moto. Kama kuna mtu uchawi umekaa ndani yako, utasikia kuna vitu vinachemka. Kuna mtu umefungwa miguu haiendi mbele, upige hatua utaenda kuona miguu inawaka moto inachemka. Kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinatembea tembea, utasikia kama upepo. Mwingine utasikia kwenye masikio yako, utaona kama kuna upepo unapuliza. Haleluya, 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 haleluya. Inua mikono yako, jiandae sasa. Jiandae sasa kwa jina la Yesu. Jiandae sasa kupokea huo moto. Jiandae sasa kwa jina la Yesu. Jiandae sasa kupokea huo moto. Huo moto unaenda kukausha nguvu za giza. Moto unaenda kuteketeza madhabahu. Moto unaenda kuangusha falme. Moto unaenda kuteketeza magonjwa. Moto unaenda kuangusha kila ngome za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Moja, pokea kwa jina la Yesu. My God. My God, my God, tayari, tayari nguvu ya Mungu inapita. Tayari, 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 tayari kuna vitu vinachemka, kuna vitu vinakamatwa, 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 hivyo vinapanda, hivyo vinapanda, hivyo vinapanda, hivyo vinapanda, hivyo vinapanda. Tayari unasikia signal, unasikia connection ya moto, unaona moto unapita, unaona connection ya maombi. Tayari, tayari kuna vitu vinafunguka kwa jina la Yesu. Naona moto wa kimbingu unashuka, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu kwa jina la Yesu. Pili, moto kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu tayari rababababa repekakatalia kwa damu ya Yesu. Naona moto, mafuta kimbingu yanapita, naona pepo zinakamatwa, roho za nyoka zinaviringishwa, hizo zinaviringishwa, hizo zinaviringishwa, hizo zinaviringishwa, hizo zinapanda, panda, panda, panda. Roho za mizimu, roho za mizimu, roho za mizimu, roho za vizuizi, uchawi uliowekewa, uchawi uliotumiwa kwenye tumbo lako, chini ya kitovu, kwenye kitovu, wengine kwenye utosi wa nywele, nywele za utosi, wengine kwenye nyayo za miguu, chini ya nyayo, chini ya nyayo, chini ya nyayo, chini ya nyayo, wengine mgongoni, wengine mmechanjwa chari ripa pa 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 pa. Naona moto, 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 moto unakamata huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto unapita, huo moto unapita. Tatu, fire, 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 power, moto, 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 kamatwa, kamatwa, achia sasa, chomoka, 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 panda, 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 bado, bado, hizo madhabahu, hivyo vizuizi vya kihuduma, vizuizi vya kiroho, vizuizi vya ndoa, vizuizi vya kazi, vizuizi vya familia, vizuizi vya uzao, hivyo vinakamatwa. Alalalala, naona moto unapanda, naona moto unashuka, naona madhabahu zinakatika. Pasuka, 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 moto kwa jina Yesu, achia, lipuka, lipuka, viringishwa, pigwa, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa deliverance. Asante Yesu kwa ufungulivu. Asante Yesu kwa ufungulivu. Naona vifungo vimekamatwa. Naona uchawi unakimbia huo. Naona kuta za giza zinaachia. Naona roho za mauti zinaondoka. Roho za mauti zinaondoka. Sijui ni nani. Nasikia kuna mtu roho ya mauti inaondoka. Roho ya mauti iliyokutupia inaondoka. Kuna vitu vilikuwa vinakufa kufa. Wewe mwenyewe ndoto zako zilikuwa zina ndoto za mauti, watu waliokufa. Hizo zinakuachia. Fire, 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 fire. Natuma moto, natuma moto. Wewe unasema ndoto za kurudi kijijini, ndoto za kuokota pesa, ndoto za kurudi shule, unaota unarudi shule, hizo roho za giza zinakuachia, roho za kurudishwa nyuma zinakuachia sasa, zinakuachia sasa. Wewe unayeumwa hapo hapo gusa, hapo hapo gusa, touch, touch, yeuka, touch kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa yanaondoka, huo ugonjwa unaondoka, au maumivu yanaondoka, yanaondoka. Bye, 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 bye kwa jina la Yesu. Mwingine pepo la jini mahaba limekukamata, mwingine roho ya hofu imekukamata, mwingine roho ya kufungwa uchumi imekukamata. Hiyo mikono yako sasa naifungua, nafungua mikono, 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 mikono kwa jina la Yesu. Mwingine unatamani kuolewa, unatamani kuolewa, lakini adui ameweka vizuizi. Power Jesus, power kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naona kuna mtu anafunguliwa. Mungu anakufungua sasa hapo hapo ulipo. Wewe baba, wewe kijana, wewe mama, wewe binti, unanisikia? Moto unapita, moto unapita, ni Mungu anapita, sauti ya Mungu inapita, sauti ya Mungu inapita, sauti ya Mungu inapita, ya ufungulivu, ya ufungulivu, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, inainua huduma yako, inainua karama zako, kipawa chako, kipawa chako. Naona kuna mwana maombi mmoja amefungwa, hawezi kuomba tena, kiu ya maombi imeondoka, wepesi wa maombi umeondoka. Hiyo roho chafu iliyokuvamia, fire, pigwa, toeka, toeka, angushwa, ewe roho ya uzito, toka, toka na kuamuru, toka na kuamuru. Wewe, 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 kwa nini unamtesa mtu huyu? Kwa nini unamtesa mtu huyu? Kwa nini unamtesa? Haya, mwachie, mwachie. Mnataka nini? Mnadai nini? Chochote mnachotaka, natuma moto, naachia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Touch fire kwa jina la Yesu. Hapo hapo, hapo hapo, achia, achia wewe, toka. Huna mamlaka hapa, sio kwako, nakufukuza kuanzia sasa. Sitaki ukae ndani ya mtu huyu, nakwambia sitaki ukae ndani ya mtu huyu, nakufuta. Achia kila kitu chake, kila ulichokifunga achia, vitu vyake vyote achia, mambo yake yote achia, kibali chake, nyota yake achia, achia akatambuliwa, achia akatambulike, achia akafike mbali, achia hatua zake. Toeka kwa jina la Yesu, toeka na magonjwa yako, toeka na uzito wako katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu. Roho Mtakatifu, ninakualika ndani ya mtu huyu. Roho Mtakatifu, shuka sasa. Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yake. Vifungo vya giza vimeondoka, roho ya hofu na woga na mashambulizi yote yameondoka. Ni wakati wako Roho wa Mungu, ni wakati wako Bwana. Mhudumie kwa jina la Yesu. Mhudumie Roho Mtakatifu, mpe majira mapya, mpe hatua mpya, mpe hatua mpya, mpe hatua mpya katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakualika karibu ndani ya mtu huyu, karibu ndani ya mtu huyu, karibu ndani ya familia hii kwa jina la Yesu. Asante Bwana, nakushukuru kwa ufungulivu huu. Nasikia neema ya ajabu ya ufungulivu. Mungu anakufungua hapo ulipo. Mungu anakutendea mema.
Unasikia kurudia tena maombi haya, rudie. Unasikia kuambatanisha maombi haya na sadaka yako ya ufungulivu. Kuna ishara na maajabu umeona. Hii ni ibada kamili nyumbani kwako. Hii ni kliniki ya maombi ambayo Mungu ameifanya ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako. Kuna watu mtaenda kuona mipenyo ya kiuchumi inafunguka maradufu maradufu, na ninatabiri kwako uanze kupokea muujiza kuanzia wakati huu. Waliokusahau wakakupigia simu za kukukumbuka, ukapokee wateja, ukapokee nafasi nzuri, ukapokee kupanda. Unayefanya kazi mahali, panda cheo. Unayefanya kazi mahali ambaye umedhulumiwa, unacheleweshwa mshahara, ninaamuru mamlaka niliyopewa iende ikafanye kazi kwa huko walikokuzuilia katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea kibali. Wewe unayetafuta ndoa, Mungu akupatie ndoa sawa na haja moyo wako. Wewe ambaye uko unaumwa, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Mungu na akufungue, akupe neema na kibali kingine. Pokea amani uliyokosa amani, amani ingie ndani yako. Umeumizwa, umefanywa mambo mabaya, umeachwa, umesingiziwa uongo, umedanganywa, umedhulumiwa, pokea amani, pokea amani, pokea amani. Ulikuwa hauna furaha, moyo wako ulikosa furaha, pokea amani, pokea amani, pokea amani. Achilia tu, neema ya Bwana iko juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Na hakika Mungu amekuhudumia na amekufungua. Unaweza kuendelea kupokea vipindi vya kiroho vya kimaombi ninavyovitoa kila siku kwa mfumo wa kliniki ya maombi kwa kuandika maombi ni dawa kwa njia ya YouTube. Na kama uko YouTube wakati huu, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe. Maana kusubscribe ni kujiunga nami ili kila napotoa kitu uweze kuwa wa kwanza kupokea. Bonyeza alama ya kengele inayoonekana hapo ili uendelee kupewa taarifa ya moja kwa moja ya huduma zangu. Unanifuata kwa njia ya TikTok. Nenda TikTok, nenda mahali pale, kaandike maombi ni dawa. Chochote utakachokituma utakipata. Nahudumia watu wengi kwa njia ya WhatsApp. Wakati mwingine nimekuwa na changamoto, mwingine anasema mchungaji, haunitumii tena maombi. Nina zaidi ya watu wengi sana ambao nawahudumia kwa njia ya WhatsApp, ikiwepo na wewe. Tafadhali ninaomba univumilie. Usione kwamba sioni message yako au sioni vile unavyonitafuta. Mimi bado ni binadamu na wasaidizi wangu. Wakati mwingine ni vema nikakuhudumia mimi mwenyewe. Ikiwa wasaidizi wangu wanabidi kukuhudumia, watakuhudumia, lakini natamani kukuhudumia mimi mwenyewe. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.